Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi lakini Shi?
Safi.
Ujio wako mzuri kabisa wa nani?
Sina confidence.
Kweli?
Yeah.
Njoo tukae.
Viatu.
Njoo tukae. Shilole, viatu ndo vinakuchosha au nini kinakuchosha?
Kweli yani nimechoka. Nakupa dakika 2.
Haya, tunamaliza. Ujio wako na Chidi Benz umekuwa mkubwa sana.
Umekuwa mkubwa sana of course.
Yani men sikutegemea kama una uwezo wa kuchana. Idea ilianzia wapi na kwa nini alikuwa Chidi Benz na sio msanii mwingine?
Kwa sababu Chidi Benz alikuwa amenipromise tangu zamani kwamba ana deni na mimi la kuniandikia ngoma. Kabla hata sijakuwa star, nilikuwa namuadmire sana bwana mkubwa. Kwa hivyo Chidi akanambia, "Shishi, nataka nikuandikie ngoma ya kuchana na najua utaweza." Kwa hivyo nikampa nafasi Chidi aniandikie ngoma na aliandika kila kitu. Na yeye ndo akapiga chorus na mambo mengine akaendelea.
Chidi Benz kwa wengine inachukuliwa kama comedy fulani hivi.
Ndio hicho nilikuwa nakizungumza kwamba wasimchukulie as a comedy. Chidi Benz ni mtu mwenye akili zake timamu na unatakiwa umweke karibu sana kwa sababu saizi ndio yuko real tofauti na mwanzo. Kwa hiyo umweke karibu na wampe support ambayo anaweza kuifanya industry ikaendelea kukua zaidi. Yeah. Mimi mwenyewe naheshimu na naheshimu hustling zake. Alafu ni mtu ambaye amebadilika, sio yule ambaye mnamjua zamani. Yaani tofauti.
Na hii unaithibitisha wewe kama Shilole. Ni
Mimi naithibitisha kwa sababu nashinda naye mara nyingi, all the time niko naye. Gym mimi ndo anafanya, mitikasi yote mimi ndo nafanya. Najua maisha yake yote mimi Chidi. Yeah.
wasanii pia wamekuwa wakionekana kumock. What do you have to say?
Kumock.
Ni kumock kwa maana kwamba kumjoke hivi, kumchukulia kama
Ndio hicho nilikuwa nasema sio kitu kizuri, sio tu wasanii, hata nyinyi media vile vile. Mnamfanyia interview kama mnamcholeka, mnamcholesha. Sio sawa. Natakiwa wasanii, ina maana mimi siku na mimi nikifulia mtakuja kunicholesha. Sio sawa, wasanii wenu lazima muwathamini man. Mmeshawahi kuona wasanii wa Ulaya huko wanacholeshwa hivyo? Mnamcholesha sana Chidi, sio sawa.
album ya kwanza ya Nandy. Tunategemea album kwa Shilole?
No.
Hautaki album?
Mimi niko tofauti sana. Yeah.
Na ni kwa nini hautaki album kabisa?
Kwa mimi bado. Labda baadaye, but now no.
Diamond ana Wasafi TV, sasa hivi ni Wasafi FM. What do you have to say kwake?
Sweat.
Kwa chochote cha kumwambia? Chochote cha kumwambia Diamond ana Wasafi FM sasa hivi.
He
He knows.
knows. Nampenda na namuappreciate sana katika kazi zake zote ambazo tangu ameanza way back mpaka sasa hivi amekuwa na Wasafi TV, akawa na Wasafi FM ambao tunaisikiliza kila siku kwenye radio zetu. So big shout out sana kwake. Anazidi kuleta changamoto na kuwapa, I mean, tunazidi kuongeza fursa kwa wasanii kuweza kwamba sio tu kuna media hii, kuna media hii, media zikiwa nyingi, fursa ya pesa pia inazidi kuwa nyingi. Nadhani umeona kama saizi kuna tour zitakuwa Wasafi Festival.
La mwisho una
Yaani msanii unapanda thamani sasa.
yani mimi nilikuwa nakuja huko, unajiona kwenye Wasafi Festival.
Of course, why not?
Haya, asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.